Ni wakati mwingine ni wasaha mwingine tunakwenda kuangalia habari kubwa zilizojiri kunako nchi yetu ya Tanzania, na wakati huu tunakwenda kumwangalia dada wa taifa Mange Kimambi. Kumekuwa na taarifa mbalimbali zikiendelea kunako nchi yetu ya Tanzania, taarifa za Tundu Lissu na kusumbuliwa na mahakama, lakini wakati huu nakuletea taarifa nyingine ambayo tumeipata kutoka kwa dada wa taifa Mange Kimambi. Bila shaka miezi kadhaa hapo nyuma tulisikia taarifa kutoka serikalini kwamba ruti ya mabasi ya mwendokasi ya kwenda Mbagala imepata mwekezaji ambaye ni mzawa, maanake mwekezaji ambaye ni Mtanzania ndiye atakayesimamia mradi huo wa ruti za kwenda Mbagala kuingia mjini Kariakoo. Baada ya muda kadhaa Mange Kimambi amekuja na taarifa hii kwa ukubwa zaidi. Amezungumza kwamba taarifa hii ya mabasi kusimamiwa au mwekezaji kuwa ni Mtanzania ni uongo. Ni kwamba magari haya yote sio kampuni iliyotajwa pale na serikali, bali ni yatasimamiwa na Rostam Aziz. Kwa nini magari haya? Kwanza yanatumia gesi na vituo vyote vya gesi vitakuwa chini ya Rostam Aziz, kwa sababu Rostam ndiye supplier mkubwa wa gesi hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hili dili la Rostam, kampuni ambayo wameitaja kwamba ndiyo ambayo imechukua tenda hiyo ni uongo, ni namna fulani tu wameweza kuificha, lakini mhusika halisi ni Rostam Aziz, ndiye mwenye mradi huu wa mwendokasi ya Mbagala. Bila shaka taarifa hizi wengi hamkuzijua, lakini Mange Kimambi ametusanua kwamba magari haya ya ruti ya kwenda Mbagala ya mwendokasi yako chini ya Rostam Aziz, na kumbuka mabasi haya ni mabasi ya kutumia gesi, kwa hiyo hata gesi ndiye supplier mkubwa hapa nchini. Kwa hiyo vituo vyote vya gesi ataweka yeye mwenyewe, kwa hiyo kazi yote itafanyika kupitia Rostam. Lakini hiyo kampuni aliyoitaja ni kuzuga tu Watanzania wasijue kwamba mwekezaji wa mabasi hayo ya mwendokasi ni Rostam. Naam, endelea kufuatilia channel yako pendwa Mwanafamilia, iendelee kupata update mbalimbali za kimichezo, burudani, siasa pamoja na matukio mbalimbali yanaendelea kunako nchi yetu ya Tanzania.